Assalamu alaikum. Leo ninapika mashkool rubian au kamba. Niko na kamba, niko na pilipili boga, nyanya, vitunguu, niko na vegetable ghee, waweza kutumia mafuta ya kawaida tu kupikia. Niko na fish masala. Haya, na hapa niko na binzali, nimeweka binzali hii ya fish masala. Hii hapa, hii nimeweka paprika, pilipili manga, manjano na binzali zilizochanganywa, niko na mvuje au majani ya kari. Hapa niko na sosi yangu ipo hapa chini. Nimeitengeneza, umeona, ya thumu na tangawizi na manjano. Haya, hapa niko na pilipili boga ambayo limesagwa, umeona, jekundu. Haya, kwa kwanza nitakanga vitunguu. Nimekanga vingi, nitagawa nusu. Nusu nitaiwekea juu baada ya kumaliza kupika. Haya. Nitakanga mpaka viwe na rangi nzuri, rangi nzuri. Na nitaongezea chumvi hapa. Na nimechemsha wali. Wali nauchemsha kama unavyochemsha wali wa biriani. Umeona, nimeweka chumvi, nimeweka mchele, nimeweka mafuta na viungo vyangu vizima vizima. Hivyo. Kama hivi. Na nikirudi hapa nitatoa nusu ya vitunguu. Nitatoa nusu kama hivi. Na kisha nitaweka viungo vyangu hivi. Na kisha baada ya hapa nitaweka sosi yangu hii ya thumu na tangawizi. Nitaweka rubian au kamba. Haya, nitazikanga mpaka zifikie hapa. Unaona? Haya, na baada ya hapa nitachukua sosi ya pilipili boga jekundu, nitachanganya kwenye nyanya na nitachukua pilipili boga hizi za kijani fresh. Haya. Na kisha nitaweka, nitakoroga kama hivi, nitaacha mpaka ziive kila kitu kilainike. Haya, nitaweka tomato paste. Tutaendelea kukoroga. Nitaweka sosi ya ukwaju. Waweza kuweka ndimu pia, au usipopenda basi unafanyeje? Unaacha hivyo hivyo, lakini mimi nimeweka sosi ya ukwaju ili isizidi kupooza. Haya, nitakoroga, nitafunika kidogo, nitarudi kwenye wali. Umeona? Haya. Na hapo nitaweka giligilani. Hapa ni baada ya kuiva, nitatoa na wali wangu nimeuchuja maji. Sufuria hili hili ambalo nimepikia mchuzi, nitaweka wali nusu. Jamani, hii recipe ipo ya aina nyingi sana. Nimefanya ya mishikaki, nimefanya ya samaki, nimefanya ya kuku. Vyote hivi unavipata katika channel yangu. Hivyo. Na leo nimefanya ya kamba. Haya. Nitaweka nusu hivyo. Nimeweka mchele nusu, nikapanga kamba zangu na nitarudishia wali nusu juu yake uliobakia. Haya, na hapa vitunguu vyangu nilivyovitoa na giligilani na vitunguu vya majani. Nitawekelea kwa juu kama hivi. Kisha nitaweka manjano kidogo juu. Nahitaji rangi tu, badilisha rangi. Alafu kisha nitachukua maji, nitawekea kwenye sehemu ambazo nimewekea nani, na kisha nitaufunika. Hapa ni baada ya kuiva tayari, nitaenda kupakua. Basi mpaka hapa, karibuni wapendwa.